Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Tunaendelea kuambia Mungu ni asante kwa ulinzi na kwa baraka ambazo anatujalia katika maisha yetu. Leo tunaenda kupata somo kutoka Injili ya Yohane sura ni ya 11 mstari wa 45 hadi 57. Basi Wayahudi wengi waliokuwa wamefika kwa Maria walipoona kitendo hicho alichokifanya Yesu, wakamwamini. Lakini baadhi yao walikwenda kwa Mafarisayo wakatoa taarifa ya jambo hilo alilofanya Yesu. Kwa hiyo makuhani wakuu na Mafarisayo wakafanya kikao cha baraza kuu, wakasema, tufanye nini? Mtu huyu anafanya ishara nyingi mno. Tukimwacha tu watu wote watamwamini, nao Waroma watakuja kuliharibu hekalu letu na taifa letu. Hapo mmoja wao aitwaye Kayafa, ambaye alikuwa kuhani mkuu mwaka huo, akawaambia, nyinyi hamjui kitu. Je, hamuoni kwamba ni afadhali kwenu mtu mmoja afe kwa ajili ya watu kuliko taifa zima liangamizwe? Yeye hakusema hivyo kwa hiari yake mwenyewe, bali kwa vile alikuwa kuhani mkuu mwaka huo. Alibashiri kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa lao, na wala si kwa ajili yao tu, bali pia apate kuwaleta pamoja watoto wa Mungu waliotawanyika. Basi tangu siku hiyo viongozi wa Wayahudi walifanya mipango ya kumuua Yesu. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena hadharani kati ya Wayahudi, bali alitoka hapo akaenda mahali karibu na jangwa, katika mji uitwao Efraimu. Akakaa huko pamoja na Wayahudi wake. Sikukuu ya Wayahudi ya Pasaka ilikuwa karibu, na watu wengi walikwenda Yerusalemu ili wajitakase kabla ya sikukuu hiyo. Basi wakawa wanamtafuta Yesu. Nao walipokusanyika pamoja hekaluni, wakaulizana, muonaje? Yaonekana kwamba haji kabisa kwenye sikukuu, au sivyo? Makuhani wakuu na Mafarisayo walikuwa wametoa amri kwamba mtu akijua mahali aliko Yesu awaarifu kusudi wamtie nguvuni. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, nashukuru Mungu kwa siku ya leo, nashukuru Mungu kwa kila mmoja wetu kwa hii nafasi ambayo Mungu ametupa ya kuendelea kutafakari neno lake Mwenyezi Mungu. Siku ya leo mada yetu ni tangu siku hiyo viongozi wa Wayahudi walifanya mipango ya kumuua Yesu. Tangu siku hiyo viongozi wa Wayahudi walifanya mipango ya kumuua Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba viongozi wa Wayahudi walifanya mipango ya kumuua Yesu. Waliweka mbinu, mikakati ya kumuua Yesu. Tangu siku hiyo. Hiyo siku nini ilikuwa imefanyika? Yesu, ukirudi nyuma kidogo, Yesu alikuwa amemfufua Lazaro. Yesu alikuwa ametenda mema. Yesu alikuwa ametenda kitu kizuri kwa kumfufua nani? Lazaro. Lakini tangu amfufue Lazaro, tangu Amfufue Lazaro, Wayahudi walifanya mipango ya kumuua. Sio watu wote walifurahia kitendo kizuri ambacho Yesu alifanya cha kumrejeshea uhai nani? Lazaro. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio wakaanza wakafanya mipango ya kumuua. Ni mara nyingi sana watu wanapanga mipango ya kutuua sisi. Sio ati tumewakosea, sio ati tumefanya kitu kibaya. Kwa sababu tumetenda mema, kwa sababu tumesimama kwa njia za Mungu, kwa sababu tumetenda yanayostahili, kwa sababu tumesimama na kumtolea Mungu sadaka na kumtolea Mungu sifa, kwa sababu tumemchagua Mwenyezi Mungu. Tunapomchagua Mwenyezi Mungu, tunapomchagua kumfuata Mungu, tunapochagua yamuhusuyo Mungu au kusimama upande wa ukweli, kuna watu wengi hukaa chini na kuchora mipango ya kutuangamiza sisi. Kuna watu wengi hukaa chini na kutafuta mbinu ya kutuangamiza sisi. Kuna watu wengi hukaa chini na kuona tu, wanataka tu watuzime, wanataka tu kutunyamazisha tusiendelee mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa neno la Mungu limeanza kusema hivi: basi Wayahudi wengi waliokuwa wamefika kwa Maria walipoona kitendo hicho alichokifanya Yesu, wakamwamini. Kumbuka Yesu alikuwa anamfufua Lazaro, sio tu ni drama kufurahisha watu kufanya nini. Alitaka kiwe ni kitendo cha kuaminisha watu. Ndio maana kule mwanzoni Yesu anasema, Yesu akamwambia, je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Naambia Martha. Kwa hivyo watu walipoona yule ambaye alikuwa amekufa amefufuka, yuko na uhai, na waliona kweli alikuwa amekufa na yuko kaburini siku 4 na amerudishiwa uhai na Kristo. Hicho kitendo kilifanya watu wamwamini nani? Kristo. Kilifanya watu wengi wamsadiki nani? Kristo. Kilifanya watu waweke imani yao kwa nani? Kwa Kristo. Matendo makuu ambayo tunaona Kristo akifanya katika maisha yetu sio tu matendo ya kusema oho, fulani anaomba sana, fulani anafanya nini. Hapana, ni ya kuleta watu kwa imani, ya kuleta watu kwa Kristo. Kuleta watu kwa Kristo, kuleta watu kwa imani, kufanya watu wamtukuze Mungu kila wakati.
Ndio maana Mungu anakubalia miujiza na matendo makuu ya Mungu yanafanyika katika mikono zetu. Ni matendo ya kuleta watu kwa nini? Kwa imani. Kwa hivyo unapoona Mungu anakubalia miujiza fulani itendeke, anakubalia mambo fulani fulani itendeke, ni yote ni ya kumtukuza na pia ya kuleta watu waweze kusadiki, watu waweze kumtumainia, watu waweze kuweka imani yao kwake Mwenyezi Mungu. Lakini baadhi yao walikwenda kwa Mafarisayo wakatoa taarifa ya jambo hili alilofanya Yesu. Sasa sikiza vile maneno inafanyika. Yesu alitenda muujiza, Lazaro akaamuka, akafufuka. Hili ni jambo mzuri sana. Watu wanashangilia, watu wanaamini. Lakini watu wengine wakaenda kwa Mafarisayo. Kumbukeni, Mafarisayo ni wale ambao walimpinga Kristo kuanzia mwanzo. Watu waliompinga Kristo kuanzia mwanzo ndio hao wanaambiwa kwamba Kristo anafanya mambo makubwa upande huu. Kuna mambo mengine inapofanyika katika mikono yetu, yakifika katika maadui, masikio za maadui, wanafanya jinsi hao Mafarisayo walifanya. Kwa hiyo makuhani wakuu na Mafarisayo wakafanya kikao cha baraza kuu, wakasema, tufanye nini? Mtu huyu anafanya ishara nyingi mno. Tufanye nini? Kuna watu wengi wanakaa chini, wanajiuliza tufanye nini? Mama huyu anasali sana. Tufanye nini? Tutaweka muziki ya juu ili asisali. Tufanye nini? Tufanye nini? Tufanye nini? Ukisikia maadui wako wanajiuliza tufanye nini, inamaanisha sio tu wanataka kukupongeza, wanapanga kukumaliza. Wanataka kuweka mikakati ambayo itakuweka chini. Wanataka kuweka mbinu ambazo zitafanya kazi yako iishe. Wanataka kuweka mbinu ambazo ni za kukuua wewe, ili usiweze kupiga hatua, ili usiweze kusonga mbele. Tufanye nini? Huyu mtu, kumbukeni hizo ishara zimeleta watu kwa imani. Hizo ishara nyingi ambazo Kristo anafanya zinaleta watu kwa imani, zinafanya watu wampende Mungu, zinafanya watu waje kwa Mungu, zinafanya watu wasali sana. Zinafanya watu wamjue Mungu na kumkiri Mungu. Na Mafarisayo hawataki, ndio maana wanakaa wanaulizana tufanye nini? Hili swali huwa linakaa katika vinywa za maadui wetu. Huyu mtu tutamfanya nini akae chini? Tutamfanya nini tumnyamazishe? Tumfanye nini? Ni swali la kuweka chini ili la kuwaweka chini ili waweze kupanga maovu ambayo watatutendea. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tumkimbilie Mwenyezi Mungu. Mungu anapotutumia katika huduma, Mungu anapofanya mambo makubwa katika maisha yetu, tujue kwamba kuna wale ambao wameinuka, wamesikia yote ambayo inafanyika katika familia yako, katika mikono mwako. Vile wamesikia, wanajiuliza tufanye nini ili Tufanye nini ili wakunyamazishe? Tufanye nini? Tufanye nini ili usiendelee kuhudumu, usiendelee mbele? Wanaulizana hilo swali maadui zetu, kwa sababu wamesikia mambo ambayo inatendeka katika mikono mwetu, wanasikia jinsi biashara zetu, familia zetu zinasonga mbele. Sasa wanaulizana tufanye nini ili tumnyamazishe huyu mtu? Tukimwacha tu watu wote watamwamini, nao Waroma watakuja kuliharibu hekalu letu na taifa letu. Hawa watu wanaotutesa, wanaotufanyia mabaya, ni kwa sababu wanaona wakituachilia tutaleta watu wengi kwa Mungu. Tukimwacha. Saa hizo unaambiwa kaa hapa, ama unawekwa mahali ambapo huwezi toka, unapangiwa kitengo ambacho hakitakuruhusu utoke, uinteract na watu, uongee na watu. Anakuweka kitengo kwa kitengo ambacho ni kama umetengwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kama ufanye nini? Umetengwa. Kama umetengwa, hauko pamoja. Kama umetengwa ili usiendelee kutangaza neno lake Mwenyezi Mungu. Ili usiendelee kupiga hatua katika maisha, ukae tu huko tu. Kwa sababu jinsi Mungu anaendelea kubariki na unaendelea, kuna watu wengi ambao hawataki uishi, na watu wengi ambao hawataki kufanya nini? Uishi. Hawataki upige hatua, hawataki uendelee katika maisha, hawataki kwenye familia zetu, kwenye ukoo wetu, kwenye huduma zetu, hawataki. Watakupiga vita, watakusengenya, watakejeli kazi yako, wataidunisha, wataiongelelea vibaya, watasema vile haifai, watasema vile haifai, watasema vile haisaidii, watasema vile umekosa mwelekeo. Watahakikisha kwamba wamekufinyia chini. Tumsifu Yesu Kristo.
Watahakikisha kwamba wamekuweka wapi? Chini. Hapo mmoja wao aitwaye Kayafa, ambaye alikuwa kuhani mkuu mwaka huo, akawaambia, nyinyi hamjui kitu. Je, hamuoni kwamba ni afadhali kwenu mtu mmoja afe kwa ajili ya watu kuliko taifa zima liangamizwe? Ujue ni rahisi sana watu kuamua ukufe. Ufe. Wanakutamkia vitu vibaya. Wanaona na afadhali uende wao wabaki. Wanaona wewe waende, wewe uende wao wabaki. Watakumaliza. Kwa sababu ni watu ambao wameamua kwamba hawajafurahishwa na huduma ambazo unatenda. Hawajafurahishwa na jinsi Mungu anavyokutumia. Hawajafurahishwa kusikia kwamba Mungu anakutumia kwa kiwango fulani. Hawajafurahishwa kwamba Mungu alikutumia kwa kiwango fulani. Sasa hawa watu watakutafuta. Wanasema hata ni afadhali ufe, ni heri tu mtu mmoja afanye nini? Afe. Ndio maana mada yetu ile imesema tangu siku hiyo viongozi wa Wayahudi walifanya mipango ya kumuua Yesu. Jiulize, unafanya mipango ya kumuua Yesu, amekosa nini? Hajakosa. Wanafanya mipango ya kukuzima. Kumuua ni kuzima, kumuondoa. Hata wajiulize, walipanga mpango wakakuondoa, wakakuzima, wakakunyamazisha. Ulikuwa umekosa nini? Hamna. Hamna. Napata hakuna makosa ambayo umefanya, lakini unapata hakuna makosa ambayo umefanya, lakini watu wanainuka tu kukunyamazisha. Watu wanachukiwa na wema wako. Unapata, unajua tumsifu Yesu Kristo, unajua unaposali, unaposoma misa, unapotafakari neno la Mwenyezi Mungu, hujakataza watu kutafakari neno la Mwenyezi Mungu. Na hata wewe hujawakataza kwenda kanisani, lakini wewe unapoweka bidii ya kusali, ya kwenda kanisani, kutafakari neno la Mwenyezi Mungu, haya mambo inawasumbua. Unajipata wamekosa amani kabisa. Na wapata wanasumbukana kabisa. Ukiuliza nini nakusumbua, kwa sababu mtu fulani ameinuliwa, kwa sababu mtu fulani amebarikiwa. Watu kama hawa ndio wale ambao hukaa chini na kupanga mipango ya kukuua wewe, mipango ya kukuondoa wewe. Watu wengi wameondoka sio kwa kupenda kwao, ni kwa sababu walikuwa watu wazuri, watu wa kutenda mema, alafu watu wakasikia vibaya. Wakasikia vibaya kwamba huyu mtu anaenda kuonyesha hawa watu njia ya Mungu. Kwa hivyo tumuue. Kwa hivyo tumuondoe. Watakuondoa, wana Padre Pio, watakuondoa. Usicheze na wanadamu, watakuondoa.
Jifunzie kwa Yesu, alikuwa amekosa nini? Hamna. Hakuwa amekosa chochote, lakini viongozi, yaani wale ambao nitakana waongoze watu vizuri, ndio wale ambao wanasema tukae chini tupange jinsi ya kufanya nini, ya kumuua Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu hakutembea tena hadharani kati ya Wayahudi, bali alitoka hapo akaenda mahali karibu na jangwa katika mji uitwao Efraimu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine unapojua hawa watu hawakutaki, unapojua hawa watu hawanitakii mema, sio tumewakosea, hawakutakii tu mema, jaribu kujihadhari. Jaribu kujihadhari nao. Unapowaleta karibu na wewe, unapowasongesha karibu nawe, ni watu ambao wanaweza kukumaliza wakati wowote. Ikiwa Yesu alijihadhari nao, sasa wewe ndio wewe ni mwanadamu, unajiweka wazi hivi, unajifungua kwenye watu, watakumaliza. Kuwa chonjo kazini, kuwa chonjo kwenye familia yako, kuwa chonjo kwenye mtaani. Watakupangia, watakumaliza, utaenda. Neno la Mungu linasema walikuwa wanamtafuta Yesu. Usifikirie watu ukienda kujificha watakuacha. Jifiche tu, lakini jua unatafutwa. Jifiche tu ukijua unafanya nini? Unatafutwa. Waliendelea kumtafuta nani? Yesu. Wanatafutwa. Wanakutafuta sio tu wakupee zawadi, wakuue. Watakutafuta kwa njia nyingi, watakupeleleza, watakudanganyia, watasema wewe ndio umefanya hivi kwenye kampuni na kumbe sio wewe. Watasema wewe ndio mvivu, wewe ndio ufanyangi kazi, wanasema wewe ndio unaharibu mali ya taasisi vibaya. Watasema wewe ndio umegawa watu. Walimtafuta mpaka wakachoka. Basi wakawa wanamtafuta hekaluni. Wanajua mahali penye unatakana upatikane. Wanajua ni mtu wa Mungu, mara nyingi unakuja kanisani. Sasa watakutafuta wapi? Hekaluni. Wakaulizana, mwaonaje? Yaonekana kwamba haji kabisa kwenye sikukuu, au sivyo? Walitarajia wakupate kwenye sikukuu. Tumsifu Yesu Kristo. Wanapadri. Nataka kushangaza watu. Wakati watu wanatarajia wakupate kwenye ndoa, kwenye send off, kwenye harusi, kwenye sherehe fulani mtaani, hawakuoni huko. Ndio maana Mungu anasema tuwe werevu. Wakati wanapanga wakuone huko kwenye hizo mavitu zao, wanapata wewe hauko. Wanapata wewe hauko huko. Wanapata wewe haufanyi nini? Hauko huko. Jamani, tuweko werevu. Wakati maadui wanatutarajia tuwe sehemu fulani, tusiende. Wakati maadui wanatarajia sherehe fulani, hii lazima atakuja. Watukose, hatuko huko kabisa. Hata wakitutafuta hatuko kabisa. Naambia mimi niko tu nyumbani. Mbona hujakuja? Sijisikii vizuri. Na unaachia hapo. Kwa hivyo kuna kule ambako watu tutarajia kutuona kila wakati. Nataka hizo sehemu ambazo wanatarajia kutuona kila wakati wasituone. Kumbuka wamefanya njama ya kumuua Yesu. Wakifanya njama ya kumuua Yesu, Hata wewe utauawa. Hata wewe utauawa. Kwa hivyo tuombe siku ya leo, sisi tuzidi kutenda mema na tujue kwamba tunapotenda mema na mema yetu ambayo tunafanya ikisambaa, watu wengi hawafurahii. Kwa sababu hawafurahii, wako tayari kutufanya chochote. Kaa tu chonjo. Unatafuta, watakutafuta kwa mbinu nyingi, lakini kaa chonjo, kaa mwerevu, mtumainie Mungu. Ukimtumainie Mungu na atakuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu kwenye hili somo ambalo umetupa. Nakushukuru hata kwa wana Padre Pio wote. Kwa njia ya kipekee naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Naachilia fire. Naachilia moto kutoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Naomba moto wa Mwenyezi Mungu katembee. Utembee na kufuta mabaya. Utembee na kufuta nguvu za giza. Utembee na kufuta nguvu za kishetani. Chochote ambacho hakijatoka kwa altari ya Mwenyezi Mungu. Vita ambazo zinakuja kuwatesa na zikanzo zote in the mighty name of Jesus. Na zikanzo zote katika jina takatifu la Kristo. Tegemea Mungu, mtumainie Mungu. Mungu, tupe hiyo neema ya kuendelea kutenda mema. Tunapotenda mema, watu wanaotutafuta kwa sababu tumetenda mema, wanataka watuue, wanatupangia njama, tunafuta yote in the mighty name of Jesus. Mabaya yote ambayo inapangwa juu yetu, damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Njia zifunguke, tusifungiwe chini, watu wasitufuatilie, wasitunyanyase, wasitunyime haki. Haki yetu tuendelee kuipata, haki yetu tuendelee kupata. Mungu, na tusichoke kutenda mema, tuendelee kutenda mema mahali pote tunatembea. Mungu, tunasema ni asante kwa kila jambo. Mungu, endelea kubariki wana Padre Pio, endelea kuwalinda, endelea kuwapa mazuri. Wana Padre Pio, msiteswe na msifanyie chochote kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo endelee tu kuongoza. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake ya kila siku. Naendelea kutuombea ili hata njama za kutuua zikipangwa, Mungu mwenyewe akazisambaratisha. Mungu mwenyewe akaziondoe. Tembea Mama Bikira Maria, tembea katika hizi familia zetu. Tuombe ushindi na tuombe miujiza mikubwa katika maisha yetu, hasa maisha yetu ya sala. Ushindi na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu iendelee kutendeka kwenyu. Napoenda kuwabariki, naomba tu Mungu awalinde na kuwakinga na mpato shetani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu endelee kuwabariki kweli. Tujue kwamba viongozi wa Wayahudi walifanya mipango ya kumua Yesu. Watu watafanya mipango ya kukua, Mungu yuko, lakini naomba tu Mungu atutetee na kutuwekea ulinzi juu ya kila mwana Padre Pio. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda, asanteni sana.